Ni kweli kwamba umeyasikia mengi kuhusiana na kiungo mwenye kasi wa Young Africans Bernard Morrison BM 33, ambako kutoka Ghana kwamba kuna fedha dola ni dola kama 5,000 hivi ambazo alipewa na wakala aliyemwambia kwamba zimetolewa na viongozi wa Simba. Hii ilisikika katika sauti yake iliyovuja mitandaoni ikieleza alichukua, lakini kumekuwa na mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mkataba wake mpya, kama kweli upo ni ule wa miezi 6 au ni wa huu mpya unaotajwa wa miaka 2. Ili kupata majibu sahihi hilo ni Morrison pekee ndiye anayeweza kutoa taarifa hizo, na amezungumza na Salehe Jembe, moja kati pia ya waandishi wa michezo wazuri sana hapa nchini Tanzania, na tumefanikiwa kumpata na kufanya naye mahojiano maalum. Maswali yalikuwa mbalimbali ambayo alikuwa akiulizwa na ni kipi hasa ukweli kuhusu mkataba wake na Young Africans, miezi 6 au ni miaka 2. Morrison mwenyewe anaeleza kwamba nianze kwa kuwashukuru mashabiki kutokana na walivyonionyesha mapenzi katika mechi ya Azam wakati naingia. Kuhusiana na mkataba, nimesikia mengi sana kwamba naondoka, sitaki kuichezea Young Africans. Mambo ni tofauti sana. Hayo ya tofauti waeleze wayajue na ni kipi ambacho kinaeleza kikipo. Morrison mwenyewe anaeleza kwamba sijawahi kuleta ulalamishi kusikia sitaki kucheza Young Africans, sio sahihi. Mfano, wakati nilipotua hapa nchini nilicheza Young Africans mechi 2 bila ya kuwa nimeingia mkataba nao. Nilifanya hivyo kwa kuonyesha imani na upendo. Niliyozungumza na kocha Emel akaniambia ni muamini ama ni uamini uongozi. Nimeuamini Engineer Hersi Said kabla ya kusaini mkataba, nikaanza kuitumikia timu bila hata ya chochote. Lakini baadaye ikawaje, nikakubali pia, nikasafiri na timu kwenda Singida, nikacheza na tukarudi Dar es Salaam, nikacheza na hata sikuwa na mkataba. Kwangu ilikuwa ni mapenzi makubwa hadi hapo baadaye nilipokubaliana kusaini mkataba wa miezi 6. Lakini nashangazwa na hizi habari kwamba sasa sitaki kucheza Young Africans. Si kweli hata kidogo. Akaulizwa swali kwamba mkataba wako hasa ni muda gani na unaisha lini? Morrison akatoa majawabu akasema mkataba wangu na Young Africans ni miezi 6, unaisha mwishoni mwa mwezi ujao, kwa maana kwamba mwezi wa 7. Kikubwa mashabiki wajue nitatumikia Young Africans kwa juhudi na nguvu zote bila kuchoka, na niseme hivi kwa kuwa mashabiki wana haki ya kujua kinachoendelea, ndio maana nimekuwa tayari kuzungumza. Saleh Jembe akampiga swali jingine akimuuliza mpango wake ni kuongeza mkataba ama mpango wa kuongeza mkataba ukoje, maana huu unaisha mwishoni mwa mwezi wa 7. Ni swali la msingi sana ambalo aliulizwa, na huo mpango ukoje? Morrison akasema kuna mengi yanaendelea, nasubiri tuzungumze kuhusiana na mkataba mpya, lakini ukweli sina furaha kwa sasa, licha ya kwamba niliwaamini sana viongozi. Kwa mashabiki sina shida nao, nataka kuwatumikia hadi mwisho. Kwa nini hauna furaha? Lazima lingekuwa ni swali ambalo lingefuata kuhusiana na ile clip iliyosambaa mitandaoni kwamba nilichukua fedha dola 5,000. Nilipokea fedha kutoka kwa wakala ambaye alisema zile fedha ni sehemu ya ushawishi, ni saini Simba. Kila mtu anahitaji fedha, hakikuwa kitu cha lazima. Nikachukua kwa mara zote. Pia Saleh akamuuliza, lakini agent alikuwa na fedha kutoka Simba, alizungumza nao Simba au ilikuwaje? Ndio alisema, lakini mimi sijawahi kuzungumza na mtu yeyote kutokea Simba wala simjui yeyote isipokuwa yule mmiliki wa Simba Mohamed Dewji, ambaye naamini kila mtu anafahamu na anamfahamu, na kamwe pia sijawahi kuzungumza naye. Huyu wakala ni nani? Anaulizwa huyu Morrison. Anasema ni mtu kutokea Ghana na alipokuja kwangu niliona ni kama ndugu yangu. Saleh akamuuliza, ulisema kakuambia fedha zinatokea kwa rais wa Simba? Morrison anasema ndio, alinieleza vile, lakini sasa sijui kama ni kweli au la. Unajua wakala akiwa kazini anafanya kila analoweza ili kufanikiwa, baadaye utatakiwa kumlipa na hapo unaona zile fedha zake zingerudi kwake tu. Sina uhakika alichokuwa amenuia hasa. Saleh Jembe akamuuliza, ulipokea fedha hizo, ulizungumza na yeyote kumweleza kwamba ulipokea fedha hizo kutoka Simba? Morrison akasema ndio, nilifanya hivyo mara moja, nilizungumza naye ambaye kweli ndiye alikuwa mtu ninayemwamini kuliko mwingine yoyote katika club. Yeye ndiye aliyefanya hata nicheze Young Africans mechi 2 bila kuwa hata na mkataba. Saleh Jembe akamuuliza, ulimfuata na Mliwasiliana vipi? Ulimfuata ama mliwasiliana vipi? Morrison akajibu, nilirekodi voice note nikamtumia ama nikituma kwake, nilimweleza kuwa kuna mtu kaja kanipa fedha, ni wakala kutoka Ghana, anasema zinatokea Simba. Basi akaniambia nimesikia kaka, nitakupigia na tuongee. Nikawa nasubiri, lakini hakunipigia tena kama miezi mitatu au minne hivi, hakuweza kuzungumza tena na mimi kuhusiana na hizo fedha. Nikaona basi aliona ni kitu cha kawaida sana kwa kuwa amejali sana, na mimi nikaendelea na mambo yangu, wala hakuwa na jambo jingine la ziada ambalo liliendelea. Saleh Jembe akamuuliza ikawaje mara baada ya hapo? Morrison akasema kiukweli ninaheshimu sana Young Africans, ndio maana nikaona kumpigia na kumweleza. Baada ya pale nikaanza kuona sauti niliyomtumia kumweleza swala hilo kilichopo kuhusiana na yule wakala alisema fedha kutoka Simba inaanza kusambaa mitandaoni. Nilichanganyikiwa, sikupenda na sikuelewa. Lakini Saleh Jembe akamuuliza hapo tatizo ni lipi? Huenda alitaka watu waelewe kinachoendelea. Morrison akasema ni siri ya ndani ya club, siri baina yetu, na lengo langu lilikuwa ni kutoa taarifa ili watu wa klabu waelewe. Sikuzungumza kwenye vyombo vya habari au kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anaweza kasikia vile na asielewe. Mtu anaweza hata kukua kwa kuchukua fedha na kutoka Simba. Lakini Saleh Jembe akamuuliza una hofu kwamba watu wanaweza kukudhuru? Morrison anasema ndio, mimi ni binadamu, shabiki anaweza kukasirishwa kutokana na wewe kuchukua fedha kutoka Simba akakudhuru na kukua pia. Kiukweli kiongozi hakujali kuhusiana na nami, ajabu atataka niendelee kufanya kazi na klabu kwa furaha. Hilo nadhani itakuwa ni ngumu kwa upande wangu. Saleh Jembe akamuuliza umewasiliana naye huyo mtu? Akasema hapana, nilikasirika sana na ninajua yeye ndiye alisambaza ile sauti. Kiukweli sijui kama ninaweza kujadili naye hili swala kwamba vipi tuzungumze halafu usambaze, maana nina hofu chochote ninachosema tena kinaweza kusambaa mitandaoni kwa mara nyingine, nitaendelea kuwa katika hali ya hofu. Saleh Jembe akamwambia nikisema sasa wewe ni na Engineer Hersi hamuelewani? Morrison akasema hapana, si kama hatuelewani, lakini hakuna mipaka baadhi ya mambo ya kikazi. Mimi na watu weledi, nafanya kazi yangu kwa juhudi kubwa kwa kuwa najua naitumikia Young Africans, si vinginevyo. Lakini kuna vitu nitapunguza kwake, sababu imani yangu imeshuka kwake kutokana na alichofanya ambacho si kitu mtu anayefuata utaratibu. Kwa hiyo hii clip aliisambaza ni Hersi Said ambaye ndiye aliisambaza hii clip na aliyemtumia kumweleza hili swala ni Hersi Said, japo hakumtaja moja kwa moja, na mpaka anajibu swali hili unaendelea kupata majawabu hapa. Saleh akamuuliza zile fedha $5,000 kutoka kwa wakala nilisikia zinatakiwa kurudi, umefanya hivyo? Kama unazo unaweza kuniambia umetumia kwenye mambo gani? Saleh anamuuliza Morrison. Morrison anamwambia zile fedha ambazo alizichukua. Morrison mwenyewe anaendelea kueleza kuhusiana na hizo fedha zimekuwa kuaje, zimetumikaje na mpaka sasa hivi hali ikoje, pia nini ambacho kwa kiasi kikubwa kitafanyika na atazitumiaje hizo fedha. Morrison mwenyewe anafunguka na shughuli nzima ya kile kinachoendelea na kuhusiana pia na kwa nini hakupanda ndege kuelekea zake siku zile wakati wenzake wanasafiri kuelekea, ilikuwa ni Shinyanga eh? Yes, wakati anacheza na Mwadui hakusafiri na timu, na anasema kuhusiana na kwamba ningepanda ndege wenzangu wangeona ni dharau ama lingekuwa ni dharau kwa wenzetu, lakini akieleza namna ambavyo taarifa ya uongozi wa Young Africans kuhusiana na wakala huyo, lakini baadaye pia akaeleza namna alivyoweza kuangalia swala hilo na kulitazama kwa kiasi kikubwa. Swala la mwisho ambalo aliulizwa ni kwamba pamoja na kukubali kupokea fedha zile zilizoelezwa kuwa ni za Simba, je, alirudisha au la, na kama matumizi yake yalikuwaje, amebaki kiasi gani? Ndio, nimerudisha zile fedha kwa yule agent, nimerudisha fedha kama siku 4 zilizopita, maana alisema ninataka kumuingiza matatizoni. Lakini Saleh Jembe akamuuliza, kwa hiyo zile fedha hukuzitumia kutoka Ghana, amezirudisha huko na umefanyaje? Morrison ndio anasema alinitumia kutoka Ghana nami nimefanya hivyo, nimerudisha zile fedha huko huko. Saleh akamwambia jambo jema, lakini ukwenda Shinyanga kukipiga na Young Africans, nini tatizo? Swala la lile fedha inahusika? Morrison anasema hapana, swala la fedha halipo kabisa hapa. Ni waombe radhi mashabiki kuwa kwa nini sikwenda Shinyanga kabla nilikuwa nina maumivu makali katika kidole changu hapa. Daktari aliniambia nibaki nyumbani kwa mapumziko ya siku chache. Nakumbuka siku 3 4 hivi nilikwenda katika matibabu hadi nilipo kwenda kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya KMC. Kama unakumbuka sikucheza pia. Lakini Saleh Jembe ambaye anaendelea kumuuliza kuhusiana na ulikuwa umeshapumzika au uliona haitoshi? Ni moja kati ya vitu ambavyo pia alibidi amhoji ili kufahamu kwa kiasi kikubwa hatua, lakini pia utaratibu na nini ambacho kimefikiwa, tuko kwenye hatua gani na mambo mengine kama hayo. Lakini mwisho wa siku utaratibu kakaa sawa na mambo yako vizuri kwa kiasi kikubwa. Yote kwa yote, nadhani kila laheri kwa hii taarifa nila kukujuza kwa undani wake, na umepata pia hicho ambacho kinachukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa naamini umeielewa vizuri hii taarifa sasa kuhusiana na inavyoendelea na ni kipi ambacho kinachukua nafasi. Ni umepata mwanga kidogo kuhusiana na ile sakata la Morrison pamoja na Simba, nini ambacho kinachukua nafasi na kwa kiasi kikubwa limefikia wapi, na hii ndio moja kati ya vitu ambavyo tulistahili kuvifahamu, na kama tumevifahamu basi tunastahili pia kuweza kuona umuhimu mkubwa zaidi wa kuendelea kufuatilia na kujua kwamba imefikia wapi, tuko wapi na nini kifanyike hasa kwa kiasi kikubwa. Fedha zile ameshakwisha kuzirudisha zaidi ya milioni 11, na hivyo nadhani tunaangalia na kutazama kwa kiasi kikubwa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kujua kwa mustakabali mzima wa kile ambacho kimeendelea kwa upande wa Morrison na huyo wakala kutokea Ghana ambaye alikuja kwa niaba ya wekundu wa Msimbazi Simba kama alivyokuja kujitambulisha kwa Bernard Morrison. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Una nafasi kubwa sana ya kuniandikia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuniandikia moja kwa moja, na utapata matangazo haya popote pale ulipo na kufahamu nini ambacho kinachukua nafasi ili kuwa sehemu mojawapo ya kile ambacho kimekuwa mustakabali mzima wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinaweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kimichezo. Nazungumzia hapa nyumbani Tanzania.